Tunajifunza leo habari ya nguvu ya uamsho, na tutakwenda kuangalia uamsho katika roho ya utoaji. Kuna tafsiri nyingi kwenye mioyo ya watu kwa habari ya kutoa, na kuna mipaka ya aina nyingi katika utoaji. Kuna mipaka ya kiufahamu, mipaka ya urithi, mipaka ya ubinafsi, lakini pia kuna mipaka inayotokana na madhabahu za uharibifu. Sasa ajenda ya kutoa huwa imebeba ile hali ya madhihirisho kwamba tunamjua Mungu kwa kiwango gani. Unapoona kutoa ni ishara inayofunua mimi namjua Mungu kiwango gani. Lakini kutoa kunaonyesha uwezo wangu wa kuishi maisha ya imani, kwa sababu kutoa haijawahi kuwa kimwili. Kutoa ni kitendo cha kiroho. Unapokuwa na hela yako, inaitwa hela yako. Ukishasema hii ni ya Bwana, inageuka inaitwa sadaka. Hiyo sadaka ina umbo lake la kiroho kwenye ulimwengu wa kiungu na ina matokeo yake katika utambulisho wako, wewe ni nani kwenye ulimwengu wa kiungu. Utoaji ndio unaofunua viwango vya kumpenda Mungu tulivyo navyo. Mtu anayetoa katika mwendelezo, ulimwengu wa roho unamtambua kama tajiri wa kumjua Mungu. Jesus. Kwamba huyu sio kwamba anachuchumilia kumjua Mungu, lakini anaitwa ni tajiri katika kumjua Mungu. Lakini pia anaitwa tajiri wa imani. My God. Yaani unapoona maisha ya utoaji yanakutambulisha wewe ni tajiri wa imani. Lakini maisha ya utoaji yanakutambulisha wewe ni tajiri wa pendo. My God. Na maisha ya utoaji yanakupa sura kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe ni tajiri. My God. Utajiri wa mtu wa Mungu kwenye madhabahu ya rohoni hauonekani katika vitu anavyovimiliki, lakini utajiri wa mtu wa Mungu unaonekana katika vitu anavyotoa. God. Ndio maana mamlaka inasema usijiwekee hazina mbinguni, huko hausomwi utajiri. Jiwekee hazina mbinguni. Sasa hazina zako zinapokuwa mbinguni, unajua ukishasema hazina, huo ni utajiri. Hazina zako zikiwa mbinguni, wewe machoni pa Mungu, wewe unaonekana wewe ni tajiri. Kuna matajiri wengi duniani, lakini hao sio matajiri kwenye ulimwengu wa roho. Unasomeka kuwa tajiri kwenye ulimwengu wa kiungu kama wewe ni mwekezaji rohoni.
Leo nataka tujifunze hii siri ya uamsho wa utoaji. Kutoa ni neema. Kutoa ni neema. Tena sio neema ya kawaida. Kutoa ni neema kubwa ambayo kila mwamini anahitaji kumpazia Mungu sauti kila siku, amuongezee hiyo neema ya kutoa. Kutoa ni siri, ni siri ya ajabu ambayo unamhitaji Roho Mtakatifu ili akupe ufunuo. La, uko kanisani lakini unaweza ukawa mbali na maisha ya kutoa na ukajihesabu kana kwamba yani wewe ukuitwa kutoa, wala haustahili kutoa, wala hauna nguvu ya kutoa. Kutoa ni ufunuo, na ni ufunuo wa kimaajabu. Hawa watu katika kanisa la Makedonia walipita kipindi kigumu, lakini kulikuwa na kitu wamekibeba ndani yao kinaitwa ufunuo wa kutoa. Sema, ewe Roho Mtakatifu, neema hii ya kutoa ukaifunue ndani yangu kwa Roho wako Mtakatifu. Naomba leo uzalishe neema nyingi za kukutolea. Nipe kuyaishi maisha haya kimaajabu yaliyobeba utukufu mwingi katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Sasa tunapokuwa watoaji, kitu cha kwanza kinachotubeba kwenye utoaji ni hali ya mioyo yetu. Very important. Ni hali ya mioyo yetu. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, ili utoaji wetu uwe na kibali, uwe na kibali, lazima utoaji wetu uwe na nguvu katika haya. Cha kwanza, utoaji wetu lazima uvae roho ya ukarimu. Utoaji wetu umepasa kuvaa roho ya ukarimu. Jesus. Very important. Hii roho ya ukarimu ni roho ya Mungu. Mungu ndo mkarimu namba moja. Kwa ukarimu wake akutoa vitu vyake, alitoa nafsi yake. Ule utajiri wa yeye alivyo ndio aliyoutoa kuonyesha ukarimu wake kwetu. Kwa hiyo mimi na wewe ni zao la ukarimu wa kiungu. Umezaliwa kutokea kwenye mbegu ya ukarimu. Umejazwa roho wa ukarimu. Umepewa neno la ukarimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kutafuta ukarimu, lakini mimi na wewe ndio watu wakarimu duniani kuliko viumbe vyote. Mmekataa. Nitarudia. Mimi na wewe ndio viumbe wakarimu kupita viumbe vyote Juu ya nchi. My God. Mwambie jirani yako, nashukuru kukaa na mkarimu wewe. Mkarimu ni mtoaji. Very important. Mkarimu ni mtoaji. Tunapokuwa madhabahu ya ukarimu, tuna uwezo wa kutoa bila hesabu. Tuna uwezo wa kutoa bila hesabu. Mwambie jirani yako, ni majira ya kutoa bila hesabu. Mkarimu ana uhuru wa kutoa. Mkarimu ana uhuru wa kutoa. Yaani hakuna sauti, hakuna mazingira, hakuna mfumo, hakuna historia, hakuna shetani, hakuna pepo anayeweza kumzuia mkarimu kutoa. Mkarimu amebeba roho ya uhuru katika kutoa. Mkarimu ana mikono iliyo wazi. Mikono yake haijakunjika. Mikono yake iko wazi. What does it mean? Kwamba yuko tayari kutoa. Niko tayari kutoa kwa sababu tu mimi ni mkarimu. Alivyo baba yangu ndivyo nilivyo. Hakuna kitu cha agali, hakuna kitu cha thamani siwezi kumpa Mungu. Mikono yangu iko wazi kwa ajili ya kutoa. Oh Jehova. Mkarimu hana mikono ya korosho. Mkarimu mikono yake imekunjuka. Mwambie jirani yako, mikono yako imekunjuka. It means uko tayari kutoa. Oh God. Utatoa kwa muhitaji. Utatoa kwa Bwana. Utatoa unapohitajika. Auangalii kwamba nilitoa mwaka jana, sitatoa. Mikono yako iko wazi. Na waona wenye huduma ya ukarimu mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Mkarimu ana moyo mpana kwenye kutoa. Ana moyo mpana kwenye kutoa. Kwamba mkarimu inapokuja wakati wa kutoa, moyo wake hausumbuki. Moyo wake hausumbuki. Hakuna vita. Hakuna vita. Jesus. Muulize jirani yako, umewahi kuona vita ya kutoa? Muulize vizuri, umewahi kuyaona mashindano ya kutoa? Yanakuaga moyoni, moyoni. Vita ya kutoa. Ingine nakwambia toa, ingine hapana. Usitoe. Ya school fees usitoe, ya pango usitoe, ya nauli usitoe. Kuna vita, usitoe, usitoe, usitoe. Toa, usitoe, toa, usitoe, toa. Na usipokuwa na moyo ukarimu, itakayoshinda, sauti itakayoshinda ni ile inayosema usitoe. Mtu mwenye moyo wa ukarimu ana moyo mpana. Hebu mwambie jirani yako, hebu nione moyo wako. Jesus. Mkarimu hana ubinafsi. Hana ubinafsi. Kwa maana ipi? Hajitangulizi. Hajitangulizi. Very important.
Kitangulizi huwa anamtanguliza Bwana. Haleluya. Anatanguliza uhitaji uliopo. Kwa sababu mkarimu ni mtu ambaye moyo wake ni mpana. Oh, moyo wake ni tajiri. Hawazi kuishiwa. Utajiri wake sio vile alivyonavyo mkononi. Utajiri wake ni ile hali ya utajiri wa kiungu ulio yavaa maisha yake ya ndani. Jesus. Lakini mkarimu uishi kujidhabihu. Mkarimu uishi kujidhabihu. Very important. Huyu mkarimu kuna nguvu ipo ndani yake. Utoaji wake huo unaambatana na furaha. Utoaji wake hauambatani na manunguniko wala lawama wala masengenyo. Hauambatani na kukata tamaa wala kuchoka wala kuumia wala sononeko. Kwa sababu Bible inasema Mungu umpenda anayetoa kwa moyo wa furaha. Kwa katika utoaji kwenye madhabahu ya mkarimu utaanza kuona kwamba mkarimu ana nguvu fulani katika utoaji wake. Huwa anatoa, oh God, anatoa kwa moyo wa kicheko. Sio kicheko cha kulazimishwa, no. My God. Kicheko asilia, kwa sababu anaona wakati wa kutoa ndio wakati wa madhihirisho wa neema mbalimbali. Wakati wa kutoa ndio wakati wa utambulisho mpya. Wakati wa kutoa ndio wakati wa kufunua ule utajiri usioisha unaokaa ndani yake. Wakati wa kutoa ndio wakati wa kuonyesha nguvu za Mungu zinapokaa ndani yake. My God, namuona mkarimu nyumbani mwa Bwana. Nasema namuona mkarimu nyumbani mwa Bwana. Sikiliza, mkarimu alazimishi kutoa. Alazimishi kutoa. Kwamba yatengenezwe maneno ya kuforce. Hebu muulize jirani yako, umewahi kuwa forced kutoa? Mkarimu anatoa bila kulazimishwa, kwa sababu ndani ya mkarimu huwa kuna udeni, kuna udeni wa kutoa. Mkarimu yeye mwenyewe huwa anawaza kutoa, na ndani yake kuna hali fulani ya asili ya kutoa. Yaani kama hajatoa ajisikii kama ameanza kuishi. Kwa hiyo mtoaji huwa siku zote, my God, asubiri ile force, maneno ya ushawishi, maneno magumu, maneno ya kuhatarisha, kukuonyesha kwamba usipotoa wewe janga litakukuta, usipotoa wewe utagongwa na gari, usipotoa wewe utakufa, usipotoa utaumwa, usipotoa. No, mkarimu anatoa. Jesus. Namuona huyo mkarimu asubuhi ya leo. Nasema namuona huyo mkarimu asubuhi ya leo. Moyo wake umejaa wazo la kutoa.
Kwa hiyo yeye asubiri kuambiwa, no, asubiri kuambiwa. Yeye mwenyewe amejipanga, amejipanga kumtolea Bwana. Na unavyoona huo ukarimu unaofanya kazi kwenye kutoa, ndivyo unavyoona huo ni uamsho kwenye kutoa. Yaani huyu mtu yuko hai, yuko hai kwenye malango ya kutoa. Kwa sababu anatoa kama jeshi, anatoa kama nguvu ambayo haiwezi kuzuilika. Amejipanga kutoa. Na waona majeshi ya watakatifu waliobeba roho ya ukarimu asubuhi ya leo mbele ya uso wa Bwana katika Kristo Yesu. Tutasoma maandiko kidogo ili tuweze kuona. Fungua Wakorinto wa pili 9, tutasoma hapo mstari wa 7. Very important. Tumefika. Aha. Moja, tusome.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Aha. Turudie tena. Usome tena.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Kwa hiyo hautakiwi kulazimishwa. No. Lazima kiwe ni kitendo cha hiari, cha kutaka. Haleluya. Mtu hatakiwi kukusukuma. Kisiwe kama vile unalazimishwa. Usifanye kwa huzuni, kwa sababu kama Mungu anasema anampenda atoae kwa moyo wa ukunjufu, ina maana hana ajenda na mtu ambaye anatoa kwa huzuni. Haleluya. Mwambie jirani yako, huo ndio utoaji wako. Hautakiwi kuingia kwenye kusukumwa. Sikia. Very important. Moyo wa ukarimu, yes, unapokuwa ndani ya mioyo yetu, huwa tuko tayari kujigharimu, kujidhabihu. Nitumie neno. Huwa tuko tayari kujidhabihu. Haleluya. Huwa tuko tayari kujidhabihu. Tunapokuwa na moyo karimu, tunaishi kujidhabihu. Very unique. Sasa tunapojidhabihu hatutoi kikawaida. Very important. Tunavyojidhabihu tunatoa vya thamani. Tunatoa zaidi ya uwezo wetu. My God. Hebu ongea na jirani yako, mwambie kujidhabihu ni kujigharimu. Mwambie kujidhabihu ni kutoa zaidi ya kawaida. Mwambie kujidhabihu ni kutoa vya thamani. Ni kutoa katika upekee na umaalumu. Kwa hiyo siri ya ukarimu inakusukuma si kutoa ndani ya uwezo, lakini unapitiliza, unaanza kutoa zaidi ya uwezo wako. Unaanza kutoa zaidi ya uwezo wako. Hawa watu tumewasoma. Tutasoma tena.
Fungua moja na mimi Wakorinto wa pili sura ya 8. Tutasoma hapo mstari wa 3. Tusome moja twende.
Maana nashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Kwa hiyo anawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Haleluya. Hii inaonyesha mimi ni mkarimu. Ni mbegu ya ukarimu, ni zao la ukarimu linaishi. Sitoi tu vya kawaida, ninatoa zaidi ya kawaida. Sitoi tu vya uwezo wangu, lakini natoa vitu vya kustua. Mtu mwingine akiona anasema ah. Muulize jirani yako, umewahi kutoa? Mtu mwingine anasema ah. Wewe Winnie, mbona hujamwambia wewe? Kuna kutoa kawaida, lakini kuna kutoa kwa mshangao. Jesus, Jesus, my God, Jehovah, Jesus. Yesu ana watu. Muulize jirani yako, kuna mtu amewahi kushangaa utoaji wako? Tunapobeba neema ya ukarimu, tunaenda zaidi, tunaenda kupita hali ya ukawaida. Leo kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye kawaida yako. Aha. Na kutoa kwenye mipaka yako, na kutoa kwenye namna yako ya utulivu katika kutoa. Leo watu wakushangae utoaji wako. Hey, piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Mtu mwenye roho ya ukarimu huwa anatoa katika pendo, katika pendo. Ndio hapo anatangulia bila kulazimishwa, unatoa katika pendo. Ndio maana mtu yeyote anayetoa anaonyesha viwango vya kumpenda Mungu, kwa sababu utoaji na kupenda havijawahi kuachana. Utoaji na kupenda ni mapacha, ni mapacha, hawaachani, wanaenda pamoja. Ukiona mtu ametoa, hauhitaji kumuuliza unampenda Mungu. Yaani obvious huyo mtu ni mpenzi wa Mungu. Hivi hivi haiwezekani. Ndio maana Bible inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. There is no way ukatoa alafu hakuna pendo. Ndio maana pendo ndio la kwanza, ndio la kwanza. Hautangulii utoaji, natangulia pendo. Kama hakuna pendo, hata utoaji wetu ni bure. Biblia inasema kwenye Wakorinto 13 wa kwanza, anazungumza kwamba kama hamna pendo, hata tukitoa miili yetu iungue moto ni bure. Kwa sababu kinachojalisha kwenye utoaji ni nguvu ya pendo. Pendo likisimama, utoaji una matokeo. Kwa hatutoi isipokuwa tumeifunua kumpenda Mungu. Ndio maana hutakiwi kulazimishwa, lazima uenjoy utoaji wako, kwa kuwa unatoka kwenye siri ya kitu kinaitwa kupenda. Haleluya. Hebu mfanyie tena makofi Yesu. Yesu alifanya kazi msalabani ya kimaajabu sana.
Tukisoma maandiko kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 tutaona hapo. Naomba tusome wote. Tutasoma moja, twende.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Kwa hiyo Bible inatuambia maana mmejua, mmeshajua neema ya Bwana wetu Yesu. Hiyo neema ikoje? Sasa anaanza kufunua hiyo neema ilivyo. Hii neema haikuwa bure, ilifanyiwa kazi. Alipoenda msalabani, alikwenda kutuingiza kwenye agano la utajiri. Kwa hiyo kuna kitu alikifanya. Alifanya jambo la kimaajabu. Biblia inasema jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. My God. Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa pale Yesu alipokwenda msalabani, alikubali kuchukua umasikini wako akauvaa yeye, yeye akawa masikini yeye. Ingawa yeye ni tajiri, lakini ilimlazimu ajifanye kuwa masikini ili auvue umasikini wako, ili wewe uwe tajiri. My God. Kwa ndani ya kanisa hakuna masikini. Hakuna masikini. Katika ulimwengu wa roho tunasomeka kwenye viwango vya utajiri, kwa sababu kila umaskini wa kurithi, wa kuzaliwa, wa kupewa, wa kunuiziwa, wa kutupiwa, umaskini wa akili, umaskini wa mawazo, umaskini wa nguvu, umaskini wa utendaji, wote aliuzoa akauvaa. My God. Kwa wewe sio maskini, si utambulisho wako. My God. Kwa kazi ya msalaba ilifanikisha mageuzi. Yalitokea mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Jesus. Si tu juu ya magonjwa yetu, si tu juu ya huzuni zetu, si tu juu ya nguvu zetu, si tu juu ya akili zetu, lakini pia juu ya hali yetu ya umasikini ukageuzwa kuwa utajiri. Mchapie Yesu makofi. Tutasoma Isaya 53 mstari wa pili. Isaya 53 mstari wa pili. Tutasoma wote, moja, tusome. Tunasoma kama hatupo. Moja, tusome kwa sauti, twende.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Alipokuwa msalabani, lile wingu la umaskini wetu lilimfanya aonekane asiyeweza kutamanika, mtu ambaye watu hawakuweza kumwangalia. Alifanana na mche wa mti ulionyauka, uliokauka, na mizizi yake ilikuwa imekufa. Kitu kikavu kisicho na faida hata kukipa macho hata mara moja. Lakini hiyo haikuwa bila makusudi. My God. Hakuna uzuri ulioonekana. Kilionekana kitu kibaya, kwa sababu umaskini ni mbaya, umaskini ni mwovu, umaskini ni mauti, umaskini maangamizi, umaskini haumpendezi. Kwa hiyo ilibidi awe katika hali ya kuharibika ili wewe uishi katika hali ya kutokuharibika. Kwa wewe unatakiwa ujitambue kwenye ulimwengu wa roho unavyosomeka. Very important. Tutasoma tena Wafilipi 2 mstari wa 7. Umefika moja, tusome.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Bwana asifiwe. Bali alijifanya hana utukufu, ndio umaskini huo, akavaa namna ya mtumwa. Umaskini ni alama ya kuwa mtumwa. Maskini sio mtawala. Maskini sio mmiliki. Maskini hana nguvu ya kutiisha. Kwa hiyo yeye alichukua alama zote za umaskini, alichukua. Kwa hiyo pale akaonekana ni kitu chenye aibu, cha kuaibika, kitu cha daraja la chini kisichofaa. Akachukua ule mfano, alikuwa ni Mungu, akachukua ule mfano wa mwanadamu ambaye hana kitu, kila kitu kinamuweza, kila kitu kinamtesa, kila kitu kinamharibu, kila kitu kinasema juu yake. My God. Kwa aliubeba umaskini wote, laana yote ya umaskini alivua kwako, akaibeba ili wewe usiitwe maskini. Maskini jina baya, sio jina la Mungu. Mchapie Yesu makofi, haleluya. Na aliona wingu la umaskini limekukataa kwa jina la Yesu. Nasema naliona wingu la umaskini limeanguka machoni pako. Naliona wingu la umaskini likikimbia kwa kilio, haliwezi kukaa kwako wala kwa watoto wako wala kwa watoto wa watoto wako kwa jina la Yesu. Kazi ya msalaba ilifanya ili wewe usiitwe masikini. Kwa umasikini sio fungu lako. Narudia, umasikini sio fungu lako. Usije ukajipa urembo wa umaskini. Umaskini sio urembo. Umaskini ni uharibifu. Umaskini ni mauti. Umaskini ni roho ya kuzimu. Ndio maana yeye akaifanyia kazi. My God. Wewe ni tajiri, tajiri wa imani, tajiri wa maneno, tajiri wa mawazo, tajiri wa maamuzi, tajiri wewe wa kila kitu chema. Wewe ni tajiri wa vitu vya mbingu, ni tajiri wa hazina za kiungu. Wewe ni tajiri. Usiangalie mfuko wako, nazungumza moyo wako. Wewe ni tajiri. Haleluya. Nataka nikwambie, kama kuna mahali unapita, kama kuna mahali unapita, huo ni mchakato, lakini wewe sio maskini. Wewe sio maskini. Utazame utajiri wako, kwa sababu tayari umeshafanyiwa kazi na tayari umaskini, utajiri wako unaishi. Utajiri wako unaishi kwa ajili yako wewe, na kabla hujaondoka duniani utajiri wako utakuwa umefunuliwa machoni pako. Utauishi utajiri wako.
Mchapie Yesu makofi. Roho ya kutoa haifanyi kazi kabla mtu anayetakiwa kutoa hajajitoa. Ili uweze kutoa lazima kwanza ujitoe wewe. Ujitoe wewe. Naongea mke wa Boris, ujambo? Mungu anakuona. Bible inasema kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Kwa sadaka ya kwanza lazima uwe wewe. Haleluya. Kwa hapa asubuhi ya leo umekaa na sadaka. Hiyo hapo ni sadaka. Kwamba mimi na wewe, Mungu ana uhuru wa kututumia anavyotaka. Yaani Mungu hata nitumia mimi nikishachakaa, nimechoka, nina mkongojo, ndio namwambia Baba niko hapa, mimi ni dhabihu, nitumie upendavyo. Au kitu kitokee, niko Mloganzila pale, nimekaa mwezi mzima, siinuki, siwezi kula, siwezi kunywa, ndio namwambia Baba niko hapa Baba, nitumie vile upendavyo. Mungu anataka dhabihu iliyo hai. Haleluya. Anataka dhabihu iliyo hai, ndio wewe hapa. Dhabihu iliyo hai yenye kupendeza, dhabihu yenye sifa. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 17, hebu weka. Utaona sifa za sadaka walizotoa waliojitoa. 17. Tutasoma wote mpaka mstari wa 19. Twende.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu.
Aha, tuanze upya, tuendane wote. Rudisha moja, tusome wote.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali, impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Kwa hiyo walipotoa kuna sadaka zao zilikuwa na sifa. Kwanza zilikuwa na harufu. Haleluya. Sijajua kama umewahi kunotice sadaka zina harufu. Sasa usije ukamletea Mungu sadaka isiyo na hii sifa. Tunamletea Mungu sadaka yenye harufu njema. Anasema mstari wa 17. 18.
Harufu ya manukato, vitu vile vilivyotoka kwenu, eh? Anasema nimepokea kwa mikono ya Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa tunapoleta sadaka Jesus, unaanza kuona kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna tafsiri. Kuna tafsiri. Hii sadaka ni ya namna gani? Sadaka yenye kibali sio sadaka inayokataliwa hata na mjumbe wa nyumba kumi. Ukisoma kitabu cha Malaki, utaona pale anasema usimletee Mungu sadaka kilema. Hapana. Usimletee Mungu sadaka najisi. Sadaka ambayo hata kiongozi wako wa mtaa haitamfaa. Sasa huyu aliletewa sadaka na watakatifu, lakini hizo sadaka zilifaa kwake, lakini zikawa na majina mazuri machoni pa Bwana. Anasema hizo sadaka si tu zilimpendeza yeye Paulo, lakini pia zilimpendeza nani? Zilimpendeza Bwana. Na hiyo ndio neema ya sadaka unazotembea nazo katika jina la Yesu. Kwa hatutangulii kutoa sadaka, tunatangulia kujitoa. Jitoe kwanza wewe uwe sadaka, ndipo itakapokuwa vema kumtolea Mungu. Na tunapojitoa sisi kuwa sadaka, oh God, kumtolea Mungu kumtolea Mungu haiwi vita, haiwi vita. Naongea na watakatifu ibada ya asubuhi. Unaona kuna vita ya kutoa kwenye maisha yako, hiyo ni alama hujajitoa kikamilifu wewe kuwa mali ya Bwana. Hujajitoa kikamilifu. Ukijitoa kikamilifu, hamna kizuizi, hamna mazingira, hamna sauti, hamna visababu, hamna kuahirisha. Kutoa ni kutoa. Kama umeshajitoa, hakuna kitu uwezi kumtolea Mungu. Na hiyo ndio neema tunayotembea nayo. Nasema na hiyo ndio neema tunayotembea nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah. Tasoma kidogo. Fungua ya Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa pili. Naomba tuwe hapo wote. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 kuanzia mstari wa pili. Umefika? Jitahidi fonti ili watu wasome. Tutasoma wote sasa kuanzia mstari wa pili.
Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Baba, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele.
Mstari wa tatu.
Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu.
Aha, tusome sasa, msiangalie tu. Moja, tusome mstari wa tatu, twende.
Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu.
Mstari wa 4.
Yaani
Mstari wa 4,
Yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba,
mstari wa 5,
ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi za kila namna zitakazofanywa kwa mkono wa mafundi. Ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana?
Mstari wa 6,
Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao.
Mstari wa 7,
Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000.
Mstari wa 8,
Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni.
Mstari wa 9.
Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu.
Amen. So tunapojitoa sisi wenyewe ndipo thamani ya kutoa inapoanza kufanya kazi. Unaanza kutoa bila hesabu. Na unatoa kwa hiari, kwa kujisukuma mwenyewe, kwa kupenda mwenyewe. Unajitoa kama umezaliwa ili utoe, kwa sababu ukishajitoa kwa Mungu ina maana maisha yako yamejengwa katika kutoa. Ukishajitoa chochote unachotaka kutoa utatoa, hautazuiliwa. Ndivyo Daudi aliitwa mtu aupendezaye moyo wa Bwana, atakayeyafanya mapenzi ya Bwana yote. Hakuna kitu hakuweza kumtolea Bwana. Na sisi ambao tayari tunaishi kuyafanya mapenzi yote ya Bwana, Sisi ni waabuduo, tunaishi kwake. Ametuchukua, ametununua kwa damu ya thamani. Sisi sio mali yetu wenyewe, ni mali ya Bwana. Kama mimi ni mali ya Bwana na vitu nilivyo navyo si mali yangu. Haleluya. Kwa ninapotoa ninaonyesha uaminifu nilionao, kwa kuwa nimeaminiwa, nimeaminiwa kuwa mtunzaji wa vitu vya Bwana. Anapovitaka basi niko tayari kumletea. Haleluya, mpigie Bwana makofi. Sikiliza, kama mimi namilikiwa na Bwana, hata vitu vyangu vinamilikiwa na Bwana. Hakuna kitu changu changu. Kama mimi sio wa kwangu, hata vitu vyangu sio vyangu. Vitu vyangu pia ni vya Bwana. Hata hela zangu ni za Bwana. Hata zilizo kwenye akaunti ni za Bwana. Hata majengo yangu ni ya Bwana. Hata magari yangu ni ya Bwana. Sina nilicho changu changu, kwa kuwa mimi sio mali yangu mimi. Mimi ni mali ya Bwana. Ninunuliwa kwa bei, kwa damu ya thamani. Basi naishi kumtukuza Bwana katika mwili wangu. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Shangilie Bwana. Namuona aliyebeba uamsho wa kutoa. Namuona aliyebeba uamsho wa kutoa. Hebu tuangalie faida chache. Tuangalie faida chache. Kutoa uzifunua Baraka za Bwana kwenye maisha yetu. Kutoa huzifunua baraka za Bwana kwenye maisha yetu sisi watoaji. Kuna baraka. Tafsiri ya neno baraka ni uweza wa Mungu unaokupa kufanikiwa. That is baraka. Kwa zile baraka za Bwana zinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, zinaachiliwa kwenye hatua zangu, zinaachiliwa kwenye malango, zinaachiliwa niendapo nitokapo, zinaachiliwa katika kila akili ambayo Mungu amenipa. Kwa kuna mambo yanatokea kwenye maisha yangu kwa sababu kuna baraka, kuna uwezo, kuna neema, kuna kibali kinafanya kazi. Mkono wa Bwana wa kuinua unakuwa juu ya mtoaji. Haleluya. Utasoma Zaburi 41 mstari wa kwanza. Zaburi 41 mstari wa kwanza. Aha. Tafsiri hizo nitasoma hapa. Zaburi 41 mstari wa kwanza. Biblia yangu inasema, anasema blessed by God's grace and compassion is he who considers the helpless. Kumbe yuko sahihi. Kwa hiyo anasema heri amkumbukae mnyonge, yani ampae huyu ni mtoaji. Ana heri anayenyoosha mkono kwa mtu asiye na msaada, mtu muhitaji. Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahim, hakika kukubariki nitakubariki, hakika kukukuza nitakukuza, nitakufanya uwe mkuu, kwa sababu kama ukuweza kunizuilia mwanao wa pekee, bali ulimtoa kwa ajili yangu. Basi Mungu anadai baraka. Utasoma mwenyewe Mwanzo 22:17 na 18. Mwanzo 22:17 na 18. Kwa kuna ufunuo wa baraka, kuna ufunuo wa baraka juu ya kila mwenye neema ya kutoa. Very important. Namba mbili, faida namba mbili. Faida namba mbili. Ulinzi wa kiungu. Ulinzi wa kiungu. Zaburi 41 mstari wa pili. Zaburi 41 mstari wa pili. Tutasoma moja, tusome.
Kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake.
Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala asimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Haleluya. Kwa hiyo watoaji huwa wamebebwa na ulinzi wa kiungu. Unaporusha mshale hata wa maneno juu ya mtoaji, lazima upinde, kwa sababu wigo wa Bwana ndio unaomlinda mtoaji.
Haleluya. Mtoaji anatengwa mbali na hali ya kudhurika, iwe usiku iwe mchana, kwa sababu Bwana ndiye amlindaye, Bwana ndiye anayemhifadhi. Jesus. Ndivyo ulivyo katika Kristo Yesu. Nasema tena, ndivyo ulivyo katika Kristo Yesu. Namba 3. Oh Jehova. Mtoaji uishi afya njema. Mtoaji uishi afya njema. Tutasoma hiyo Zaburi 41 mstari wa 3.
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia.
Bwana atamtegemeza. Ametumia Kiswahili kigumu. Nitasoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Lord will sustain and strengthen him on his sick bed. In his illness, you will restore him to health. You will restore him to health. Kwa Mungu atamtoa katika ugonjwa, atamtoa mahali pa ugonjwa wa mauti kwa sababu ya nguvu ya nini? Ya kutoa. Analindwa na mamlaka ya mateso ya magonjwa kwa sababu kuna siri ya nguvu ya kutoa. Naongea na watakatifu. Mpigie Yesu makofi. Utele na kufanikiwa. Utele na kufanikiwa. Faida ni nyingi, nitaishia tu hapa, mambo ni mengi. Tutasoma hapo Mithali 11:24. Mithali 11:24. Tusome. Tusome.
Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Kwa hiyo anayetawanya ni mtoaji, atawanyaye yeye huongezewa zaidi. Kule duniani wanakuambia ukitoa utafilisika, lakini kanuni ya kiroho inakataa. Anasema atoae ubaki kwenye maongezeko. Hii ni siri ya ajabu. Mtu unapotoa huwezi kubaki yule yule. Never. Nataka uanze kujiangalia. Jiwekee kanuni ya kutoa kuanzia leo. Anza kuona unavyotanuka, unavyoongezeka. My God. Hata mimi nilikuwa sijui kutoa. Pale nilipoanza kutoa ndipo nilipojua siri kwamba mvua ya mbingu inaanza kunyesha. Usipotoa, my God, kuna kitu kibaya kinakutokea. Utaishi uhitaji, utakuwa muhitaji usiye, kila siku ni muhitaji, kila siku ni muhitaji. Lakini mtu anayetoa akai kwenye uhitaji, anakaa kwenye maongezeko, na hiyo ndio portion yako katika Kristo Yesu. Mwanamke wa Sarepta alibakia na konzi la unga na chupa ndogo ya mafuta. Bwana anaonyesha kwamba tunapotoa kuna maongezeko. Alipoikubali hatua ya imani, yule mwanamke aka experience utele, utele wa ajabu. Utasoma mwenyewe Wafalme wa Kwanza 17 Kuanzia mstari wa 11. Aka experience utele. Chupa yake ya mafuta haikuisha. Kapu lake la unga halikupungua. Kwa sababu kulikuwa na miujiza ya mbingu iliyomuinua katika madhabahu za utele. Tunapotoa tunaongezeka. Tunapotoa tunazidishwa. Tunapotoa tunainuka. Tunapotoa tunashinda. Tunapotoa tunamiliki. Tunapotoa tunatawala. Tunapotoa tunaheshimiwa. Tunapotoa tunakuwa na nguvu. Tunapotoa tunakuwa na kibali. Tunapotoa tunakuwa wakubwa. Hey, piga kelele kwa Yesu. Namuona mtoaji anayeishi. Nasema namuona mtoaji anayeishi. Kama baba yako alivyotoa, ndivyo na wewe maisha yako yamejaa kutoa kila mahali. Mchapie Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu, nalibariki jina lako. Mimi ni mtoaji, kwa kuwa hata nafsi yangu sio mali yangu mwenyewe. Hata umaskini hautajwi kwangu. Bwana Yesu, mimi ni tajiri wa kukujua, ni tajiri wa imani, ni tajiri wa kukupenda, ni tajiri wa utoshelevu. Sijapungukiwa chochote, kwa kuwa wewe pekee ulinipa utajiri wako. Hivyo kuanzia leo macho yangu yanaona utajiri, mikono yangu imekunjuka, moyo wangu uko tayari. Nipe upako wa kutoa. Yale maajabu ya kutoa yalete tofauti ya maisha katika siku zangu za kuishi. Roho wa Mungu, kila mapooza yafe, kila ukiwa ufe, kila hasara ife, kila uhitaji uondoke. Roho wa Mungu, kila kukataliwa kuondoke. Mimi ni tajiri, nipe kuishi kukutolea. Bwana, naungana na utajiri wa Mungu kuanza kutoa bila mpaka. Nitatoa kwa uwezo wangu na zaidi ya uwezo wangu. Leo amri hii inaishi ndani yangu. Bwana, kama watu wa Makedonia waliweza kutembea, mimi ni zaidi sana. Leo ninafanya maamuzi kuiondoa mipaka niliyowekewa kwenye utoaji, na ivunja misingi iliyoinuliwa katika kutoa, maneno mabaya yaliyotamkwa kunizuia neema hii. Roho wa Mungu, kila aina ya kuchanganyikiwa ambayo imepandwa ndani yangu inayonizuia kutoa, leo na amuru utulivu wa akili, amani kwenye akili. Bwana, ninahama katika kuto kutoa, ninahama katika kuto kutoa, najipanda katika kutoa, ninahama katika